Mpaka unanitangulia salamu.
Ni soka la Kijerumani ili hapa.
La Kijerumani tena.
Tumecheza yani nguvu, tumetumia nguvu, tumetumia nishati, tumetumia madini. Lazima tushinde. Ni soka gumu sana tulocheza leo.
Mpaka madini.
Ni soka gumu sana.
Ah bwana.
Nikwambie kitu blaza, hii ndio mechi yetu sisi ya ushindi. Tumeshinda kutokana na hii mechi ndio tumechukua kombe. Ili kombe tushachukua. Hakuna mtu yoyote anayechukua ile kombe. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Tumeongoza pointi 10.
Oya mapenzi sia nini
Ndio.
Tumeongoza sisi pointi ngapi?
wewe? Ongea na mume huyo.
10. Leo hii tuna pointi 10 tumeongoza. Kwa hiyo lazima tujidai kwamba hii ndio mechi ngumu na pointi 10 tumechukua.
Kwa umeenjoy.
Tumeenjoy sana.
Mawili mengi.
Mawili mengi tuulize sisi tulooa kama mawili madogo.
Twende nje. Hao washaingia uwanja wao.
Bwana huku tunatembea, huku tunatembea bwana Godi vipi?
Bwana twendeni nje. Labda kuko tunatembea. Safi, niambie mwanangu.
Umefurahi?
Ah, fulani kubwa.
Eti wanasema leo ndio mlikuwa mnacheza mechi ya ubingwa.
Hii ndio ilikuwa fainali yetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi zetu tatu na magoli mawili. Kwetu ni jambo kubwa ambalo wanayanga tulikuwa tunalisubiria kwa hamu. Lete story.
Bwana leo hii mmekuja ubingwa lakini mechi bado zipo. Huoni kwamba mnaweza mkadondoka?
Hapana, sisi tulikuwa tunasubiria kucheza hii mechi. Ndio mechi pekee ambayo wanatuma vidampa wao, wambea wao, wanawatuma vielele. Kielele kakalia chuma. Hasa kielele apeleke majibu kwa aliyemtuma kwamba uliponituma nimeshindwa kufanya kazi, na wewe mwenyewe kazi uliikimbia kwa sababu kazi ilikuwa ya Kolo. Kolo mwenyewe kaingia mitini.
Godi.
Kazi tumeikamilisha, kilichobaki sasa hizi tunasubiri twende tukacheze mechi Manyara. Tukirudi wananchi tutafanya mashambulizi mazito kwenda kuchukua ubingwa wetu.
Azam amekuwa kibaraka leo.
Kibaraka huyu tulimpa kazi akaifanya kazi nusu, kaenda kutoa mbili mbili, yeye huyu akutoa mbili mbili na yule kwa viwango alivyokuwa navyo.
Wanani? Yule timu ipo bwana, hujamuona jana?
Shekhe ana kiwango gani? Kacheza jana, kacheza nani? Ile timu kwao huko haina mafanikio yoyote, hata kwenye mpira wa Afrika haina mafanikio yoyote.
Almas.
Wewe nikuulize swali, maana usiniulize mimi nikakujibu tu ukasikia raha. Swali kwako, Al Masry mafanikio yao makubwa kwenye mashindano ya kimataifa wamewahi kucheza hatua gani?
Au hatutajia wachezaji wawili Al Masry kama nawajua.
Al Masry wewe unavyoijua wewe imewahi kufanya nini kwenye mpira wa Afrika hata wa ligi yao ya nyumbani?
Unataka kuniambia wamepiga bomu mochwari?
Mafanikio shekhe, pale hakukuwa na timu. Walete timu wangecheza na wanaume.
Watu mpaka wanalia.
Walikimbia kaka, alafu wale bado mwaka robo.
Watu mpaka wanalia.
Wale bado ni mwaka robo.
Wamemleta mpaka Mwamposa.
Wale ni bado mwaka robo.
Wameshaenda nusu bwana.
Kaka, tuliwaita mwaka robo kwenye mashindano ya Champions League, sio shirikisho. Huko shirikisho wenyewe wameenda kamkumbe kamkumbe.
Kwa hawa ni watu wa
Tikisa kichwa kidogo. Oya mapenzi. Tikisa kichwa kidogo. Oya Yanga haina hisia. Tikisa kichwa kidogo. Yanga yo.
umeenjoy. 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 Haina noma brother.
Hatari Yanga raha sana.
Bwana umeliona leo goli la Pacome?
Pacome ndo MVP wa ligi pia, kwa sababu kaka, kama MVP wa ligi hii msimu atatoka Yanga, kama sio Pacome basi ni Prince Mpumelelo Dube. Goli 12, assist za kutosha, bado anaendelea kuthibitisha kwenye namba Prince Mpumelelo Dube na Pacome Zouzoua. Leo bahati yao kwa sababu wamemchezea rafu ambayo imemweka kwenye injury, ndio ilosababisha leo asiondoke na tuzo ya man of the match. Lakini leo alikuwa anachukua tuzo ya man of the match ya saba mfululizo.
Sema leo
Hiyo rekodi ilikuwa ni ya kipekee kwa mchezaji yoyote aliye kufanya.
Azam leo mmepiga mpira, mlikuwa mnataka nini leo?
Wataenda kwa DCA kaka, wataenda kwa DCA. Ndio Yanga ikitaka jambo lake inafanikiwa hapo hapo uwanja, hakuna mtu mwingine wa kuzuia. Wamlete ambaye anaweza kuizuia Yanga, wanaosema wao wanaweza kucheza na Yanga kwenye Premier League, wamlete timu yoyote.
Hata wale ambao wameenda nusu.
Unaongea vitu gani? Takataka takataka tu.
Bwana godi Yanga, godi Yanga.
Na uzuri wake mechi yao sisi nao tushamaliza, ingekuwa bado ipo wangeeleza.
Si bado tunasubiri tarehe.
Uzuri wake sisi na wao mechi ilikusha.
Ishaisha.
Ingekuwa bado ipo wangekuja kutapika nyongo hapa.
Kwa hamji.
Hatuchezi, dabi iliisha. Dabi bye.
Dabi godi.
Dabi bye.
Sema bye.
Tumeshamalizana Azam, dabi bye.
Sema ile jana kufuzu nusu anasema watafurahi mwezi mzima.
Nusu gani kaka? Wewe ile nusu gani?
Nusu ya kombe la shirikisho na kombe la shirikisho na Almasi.
Nusu gani? Kacheza na nani? Alikofanya huko mimi nimefanya mangapi kaka? Nimeshacheza fainali kaka, unaniambia habari za mtu kamkumbe kamkumbe.
Godi. Kwa
Mimi huko nishavuka. Yaani wewe hapa unaletea stories za chekechea wakati mimi niko form 6.
na wanatamba mbele zenu.
Unaniletea stories za chekechea mimi niko form 6, huko nishavuka.
Na
Labda waje niwaelekeze namna kucheza fainali na kupata goli fainali, namna ambavyo watu wanaweza wakachukua medali. Usiniambie habari za nusu fainali wewe.
Kodi hizo zote zipo kwenu.
Kaka, wakitaka kufanikiwa waambie watu waone. Tupo.
Tupo kwa ajili ya kuwapa funzo.
Wanauliza nyinyi mko wapi?
Wasipokuja hata South wakienda watarudi hata simu hawana za mikononi.
Wanauliza nyinyi mko wapi sasa?
Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tunasaka tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hapa.
Hatutafuti tiketi ya shirikisho sisi. Kaka, usiku mwema.
Mnatafuta?
Usiku mwema.
Umemaliza Godi.